Karibu.
Asante.
Mambo?
Poa, vipi?
Fresh, niambie.
Poa. Sasa hizi shemu.
Shwari, vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
No, mdamshi nini mashoga yake?
Leo niko sawa.
Mimi namshukuru niko poa kabisa. Niambie.
Sawa. Nina shida ya.
Mpenzi wangu Love, kuna muda inapaswa uone huruma. Hebu angalia ofisi yangu sasa hivi na mara ya kwanza. Haoni kama sasa imepoa sana? Yaani sasa hivi nauza kitu hakuna, kila fulani hakuna, kitu fulani hakuna.
Asante. Biashara yako wewe na mimi inanihusu nini? Mimi nimekwambia nina shida na laki. Unaniambia sijui biashara hamna, sijui duka liko empty. Mimi inanihusu nini? Naomba laki, na shida nayo. Mimi mtoto wa kike, ungenikuta alafu ungenipenda? Usingenipenda. Umenikuta niko very smart. Na ndio maana umekuja kwangu. So, na shida na laki.
Sawa. Basi naomba hata 2000 basi leo kwa umo.
Tusomana baadaye.
Haya, shembe. Odi.
Karibu mama, karibu.
Asante. Ah, baba huyo.
Naam. Karibu.
Asante. Sasa Salama, shikamoo.
Safi vipi? Marhaba za nyumbani.
Nzuri baba.
Salama.
Wema.
Wema kabisa. Kuna hali gani?
No. Ah, nzuri. Naona unafanya usafi.
Nimeamka nafanya usafi hapa kwa sababu mama yenu katoka.
Ndio.
Nikaona ngoja na mimi nimsaidie mama yenu.
Naona unavyomsaidia.
Ah, mimi mke wangu nampenda.
Hivyo.
Na ndio maana sipendi ninyanyase.
Kweli.
Kila anachotaka nifanye mimi nafanya kwa mapenzi ya dhati kabisa.
Hongera.
Kuna jambo gani?
Ah, mimi kilichonileta hapa. Kwanza nahisi wewe ni mshenga Kante.
Barabara.
Lakini bwana, mimi naona kama Kante pale alipoingia sio kuzuri. Maana Love hampendi hata kidogo. Love ana wanaume, yani nikipunguza uongo hata 10 wana.
Mbona unanishangaza? Na yeye Kante kila nikizungumza naye ananiambia mwanamke wangu nampenda Loveness. Na tunapendana. Leo unakuja kuniambia hawapendani. Inakuwaje? Haya, tufanyeje?
Mimi ndo maana nimekuja kwako wewe, maana najua wewe ni mshenga kwa sababu yani Kante anatoa hela kila itwayo leo. Anatoa hela zisizohesabika. Akijua pale anamtunza mke, lakini pale mke hamna pale. Sikudanganya wala sikuficha. Pale mke hamna, pale anapoteza hela na anapoteza muda wake. Usipangalia atafilisika tu.
Sawa. Zile mimi taarifa nimepata. Ngoja nimzungumze. Akikataa, lakini nitamwita nitaongea naye ili jambo liwe sawa.
Basi hamna shida, kwa sababu sisi tunafanya tu kama Wasamaria. Kama ataamua kuendelea na mahusiano yake atajua mwenyewe.
Sawa sawa.
Ila mwenzako anapopata tatizo au unapomuona anaingia sehemu mbaya, inatakiwa umwambie. Yeye mwenyewe ndo atachukua maamuzi kuwa niingie au nitoke. Maana moyo ndio kitu cha ajabu.
Hivyo nikupe siri moja.
Ndio.
Ogopa sana chumba cha mwanamke. Yule mzee mkutano anaburuzwa ile nyumba si ya mwanamke ni dola. Na ndio maana anaburuzwa. Ukosa hivyo.
Sasa na huku tunakoelekea na huyo Kante pia ataburuzwa.
Basi sawa bwana, acha mimi niendelee na usafi, tutawasiliana.
Ndio. Basi acha mimi nikuache. Ubaki salama, kija mama msalimie. Haya, kwa heri. Haya.
Ndio mpenzi.
Poa.
Unadamshi nini wewe?
Umeanza.
Sema kuna kitu nimekuja kukueleza. Habari njema kabisa kwa upande wetu mimi na wewe. Yeah.
Habari gani?
Kifupi, wazazi wangu wameridhia nilete posa kwenu.
Wow. Sawa, karibu.
Wewe pia umeridhia. Nakupenda.
Ndio.
Sasa mimi natoka. Naelekea Kimasichana. Kuna shamba langu la miogo kule. Nataka nikalicheki kidogo. Hivyo basi tutaonana baadaye ama kesho. Ila sijui nikuteza hadi gani.
Yoyote.
Hata miogo.
Chochote.
Mbona ufanye nini kwa miogo ya shepu bwana?
Kante bwana, sikia nikwambie. Sina kaanga, kwa lazima ile kuchemsha.
Sasa shepu kula miogo kweli.
Jamani, kwa lazima ile kuchemsha. Nakula kukaanga.
Basi kwa baadaye.
Sasa unaondokaje? Ndio unaniachia. Sina hela, si unajua nataka nikasuke, unaona nywele zimefumuka hizi.
Wewe nikumbuka mpenzi wangu.
Ni hata mpango wa 41 hapo.
Chochote kile ambacho wewe utazungumza mimi sipingi, kwa sababu nakupenda sana lao.
Nakupenda pia.
Sijaona mwanamke wote zaidi yako wewe, mtaa mzima huu.
Zimetimia hizi, nakuamini.
Basi poa.
Haya, nakupenda pia.
Nakupenda sana. Poa.
Kaka huyo.
Niambie dada.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni mama. Kuna wageni huku.
Karibuni. Karibuni wanangu, karibuni.
Karibuni jamani. Karibuni mkae. Haya, karibuni. Shikamoo kaka.
Baba mambo.
Shikamoo. Poa.
Mama.
Oh.
Shikamoo mama.
Marhaba, kwema.
Mama.
Karibuni.
Sasa mama. Nadhani nilikwambia kwamba nimepata mchumba.
Ndio.
Na nilikupanga ipo siku nitakuja kutambulisha. Nafikiri ndio siku nzuri sana kutambulisha kama nao. Na mtu mwenyewe huyo hapa
Karibu sana mwanangu. Asante mama. Karibu sana.
anaitwa Love.
Oh.
Na huyu ni rafiki yake.
Karibu mwanangu. Asante.
Love. Yule ni mamangu. Karibu sana hapa nyumbani. Na mimi sasa utaamini kama nakupenda sio?
Nimeamini.
Kama unanipenda mimi pia na mamangu nipende vile vile. Sio mamangu, hata baba yangu, kifupi familia yote atakuwa na afya yako leo.
Nimekuelewa.
Baba yupo wapi?
Babako ametoka. Atarudi muda si mrefu.
Ameelekea shamba.
Hapana. Yuko hapa kwa jirani.
Basi ni vyema ungempigia simu basi.
Halo. Uko wapi kwani mwenzetu? Ah, njoo, wageni washafika. Wageni wamefika. Haya. Haya.
Anakuja.
Anakuja baba.
Sawa. Kwa mamako nahisi kidogo na amani.
Mwanangu, usimwambie tu mwenzio. Apende familia yako, apende familia. Na yeye pia na familia yake. Sasa sio yeye tu apende familia yako wewe. Na wewe pia uipende familia yako.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Love.
Karibuni.
Kama
Baba huyu. Karibu baba.
Jambo.
Haya.
Bwana Kibamia, mambo vipi?
Safi.
Kuna habari gani?
Ndugu yangu, sina habari yoyote. Ila mguu huu unavyouona huu ulikuwa kwako, na maana nimeanza kupita nyumbani kwako. Baada ya kukukosa ndo naamua zangu niende maskani. Ila kwa bahati nzuri sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa katukutanisha njiani.
Hey, una taarifa gani za bwana Ngolo Kante?
Bwana Kante sina taarifa naye, japokuwa alikuja nyumbani na tuliongea mengi, ila hakuna chingine alichoniambia zaidi ya kuhusiana tu na kazi zake ofisini na jinsi alivyo maisha yake.
Kante anataka kuoa bwana.
Kante anataka kuoa.
Alafu mwanamke wenyewe ni yule yule Loveness.
Ala.
Yaani mimi nimechoka hoi.
Yaani siamini kwa sababu naona kama ni kitu ambacho unanienjoy, kwa sababu Kante pia hajaniambia na akafika nyumbani kwangu.
Taarifa mimi ninazo, na Kante kaja nyumbani kwangu, kanifuata shambani mwangu, nikanihadisi kama ina shida. Mimi mzee wenu nipo, ukinituma ushenga nitakwenda, ukinituma hiki nitakwenda, sina tabu na Kante.
Ndio.
Lakini nilikuwa naangalia tu ule mzigo, mimi mwenyewe denda nilikuwa nanitoka.
Mzee bwana.
Sasa mama, ngoja niwasindikize.
Asante jamani kwa sababu. Haya, asante na nyinyi.
Haya, karibuni.
Mimi nitarejea.
Haya. Karibuni tena jamani. Baki salama. Haya.
Haya, nenda salama mama.
Haya mama, tunaenda siku nyingine.
Haya, nendeni salama wanangu.
Haya, nawe baki salama.
Haya.
Dadi.
Be.
Lai.
Haya.
Umefurahi.
Nimefurahi leo umeniletea chombo.
Mwemwele mwemwele.
Kitu mwemwele.
Acha mambo yako bwana mzee bwana.
Mimi si mwanaume bwana. Wewe mimi mwanamke?
Ndio.
Mimi mwanaume kizuri nakijua.
Unawezekana ukatamani, lakini sasa mzee kwamba yani mawazo yangu mimi nilijua kwamba Kante yule hawezi kumuoa. Atamchezea chezea kama wale wengine wale wa nyuma. Ila kumbe Kante kashakuwa na kujielewa mpaka anaamua kuoa. Kakua. Kante kakua mpaka anataka kuamua kuchukua ule mzigo kuweka ndani. Asalala.
Wewe acha. Sasa twende bondeni kidogo nyumbani.
Hapana mzee wangu, mimi kwenda huku tena saizi haiwezekani. Mimi nilikuwa naelekea zangu huku niende nikapate masuala yangu.
Bado hujaacha tu?
Anaweza naachaje mzee wangu?
Ndio.
Sasa wewe hapo cha msingi angalia angalia bwana, unaongezea hata kadusko. Kama 200 kama 300 bwana.
Unadhani na kitu saiba wangu? Haya. Kamata hii.
Ndugu yangu ndio 200.
Sio niona ndogo. Sio nataka sigara tu au unataka nini?
Unajua kete ile inaanzia 300, 400 mpaka 500.
Ongezea bwana.
Eh? Ah, mzee muuni wewe. Ah, Kante kakua bwana. Nakwambia cheleko cheleko mwana si wako. Haya.
Mama, kama umemwona?
Nimemuona.
Umemuelewa?
Nimemuelewa.
Kwa hiyo umempitisha, maana wazee wa zamani nyie kidogo, sisi wazee wa zamani hatukuwa hivyo, sijui ni na nini umempitisha.
Namsubiria kaka yako hapa.
Huyo kakangu anakuja kamsindikiza chuma tu.
Mami.
Maana mamako alikuwa kashaanza.
Kuna tatizo kwani?
Hajamkubali huyo mwanamke mavazi aliyovaa.
Eti mama yako unaongea?
Sasa mimi nikutania. Muulize mamako si wapi?
Mama. Mbona upo hivyo?
Nimeridhia sana mwanangu. Hivi nikuulize, mwanamke siku ya kwanza unakwenda nyumbani kwa watu, kweli unavaa chupi ile eh? Na we mwenyewe umefuatana naye njiani kote, yani yamekufurahisha yale mavazi, twende kwa wazazi wangu, si ndio eh?
Sasa mama si atabadilisha ile mavazi tu. Lakini angalia
Mama.
Na wewe pia tunaona
Sasa mama, yale ni mavazi kusema kweli. Mimi naamini pindi nitapomuoa nitambadilisha. Sidhani kama atavaa vile.
Mwanangu, mimi nagombana na mume wangu kisa kukutetea wewe. Leo unaenda kuleta vitu kama vile kweli?
Tatizo sasa hivi mama yule haipo kwenye maya yangu. Na ngoja akiwa kwenye maya yangu mwenyewe, mimi naamini kila kitu kiko sawa. Na mimi ya mavazi atovaa, atavaa nguo za heshima. Sababu yupo kwao na sijamjua malezi yao kwa vipi, lakini akiwa kwangu mimi kila kitu mamangu kitaenda sawa. Na kwa hilo kwa mamangu.
Basi nikwambie ule ukweli. Mimi nimeridhia wewe tu mwanangu, lakini nikwambie kitu, mtoto yote anayelilia wembe mwache unga. Kwa yule binti yule litakalo kukuta lolote usije pato zako hapa kwangu mama, ngoja nilipate.
Sasa mama atakuja kweli kwa
Kama ni ubaya gani lakini? Sasa mama naye kashaanza watu wa zamani.
Hapo tu hapo. Basi mimi ngoja niende kwanza, nikirudi na kuja kula.
Unakwenda wapi?
Nakwenda kupeleka pesa ya posa. Uko juu? Ha? Mwanao si anaoa? Ndio mguu tena unapeleka pesa.
Wow. Umemwona kwanza yule msichana mwenyewe?
Kafanyaje?
Kafanyaje? Ina maana wewe hukumuona?
Wewe si ndio unamtaka?
Usiseme mimi ndio nilomtaka. Mwanamke kamchagua mwenyewe, mwanamke kamleta mwenyewe. Kwa hiyo unanitupia mimi mzigo?
Nikwambie kwanza. Yule niliyomtaka mimi, wewe ulimpinga. Sawa? Maana yake ukataka mtu anayemtaka mwenyewe. Ndio yule sasa. Sasa yule hapa aje na chupi, aje siwi na gagulo, sijui aje na nini. Yule hapa lazima aje mjuu. Nakwambia kabisa. Sawa eh? Sitaki nisikie neno lolote kutoka kwako.
Sawa. Kamtaka mwenyewe, wala sijamtaka mimi.
Na lile shamba kule nimeshauza.
Shamba gani?
Lile la kule bondeni. Nini ndio pesa hii ninapeleka. Umeona? Na Kwenda sasa kapate huyo mtu uliokuwa mnamtaka.
Kwa unapenda kusingizia mimi vitu? Yule kamtaka mwenyewe, shauri yake mwenyewe. Sijamchagua mimi wala wewe. Yale kayachafuta mwenyewe.
Kamleta mwenyewe vipi? Wewe si ndio ulikuwa unamsimamia?
Nilikuwa namtaka mimi, nilikuwa namjua.
Wewe ndio ulikuwa unamsimamia. Mimi nilikwambia namtaka mtoto wa Kapu, wewe ukasimama anataka mwenyewe. Sijui kitu gani siku hizi mambo ya kizamani, sijui mambo ya nini. Mambo ya kizamani ina maana, mambo ya kizamani alikuwa hana maana. Mambo ya kizamani kama ingekuwa yafai, mimi na wewe tusingeishi mpaka leo. Yule ndio mkamwanao, nakwambia kabisa.